Sisi kazi tulikuwa tunafanya juzi kilichoashiria kukamatwa hawa waheshimiwa ilikuwa ni kufungua matawi na mkutano wa ndani. Mikutano ya ndani ni haki yetu kikatiba. Sisi tuna katiba inasema tuna vikao mbalimbali katika maeneo mbalimbali, matawi hadi taifa. Kwa hiyo juzi tulikuwa na vikao vya jimbo, baadaye kufungua matawi. Sasa sisi upande mmoja tunashukwa mikono tunapigwa, upande mwingine wanaachilia wanatupiga sisi. Maana CCM hawakamatwi. Na vyama vingine havishikwi, lakini ACT tukisema tufanye tu mkutano, hii imekuwa mara ya pili. Mara ya kwanza wametuzuia uwanja wa Taifa, mkutano wa ndani. Mkutano wa ndani ni kisheria, ni haki yetu, kwa sababu katiba yetu inasema tutakuwa na shughuli kadhaa na serikali imepitisha. Sasa serikali imeanza kuvunja katiba yenyewe na kututendea na mnafahamu kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Huwezi kwenda kucheza mpira kama mazoezi una. Na mazoezi yalikuwa juzi, tumeanza juzi mazoezi. Sasa mazoezi yenyewe wameanza kutuzuia. Alafu wanatoa siku 7 za uchaguzi. Yaani wakati nchi karibu miaka 3 mizima hakuna mikutano ya hadhara, wananchi hawakutani. Leo naambiwa unawapa siku 7 wakafanya uchaguzi, hawatendi haki.